Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, leo naomba nikuletee kisa cha kuhuzunisha na kusikitisha sana. Kisha baada ya kusikiliza kisa hiki, basi ondoka na mazingatio katika mada hii. Nisikize kwa makini sana sana. Na hii ni zawadi leo nakupa siku ya Idi ili utafakari nayo sana zawadi hii kisa. Ndugu yangu, kulikuwa na bwana mmoja. Huyu bwana alikuwa na maradhi anaumwa. Alikuwa na maradhi anaumwa. Katika nchi yake ya Misri katibika pale ameshindikana. Ikabidi aende zake India. Maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua muda mrefu, anakosa raha dunia, pesa anayo, tajiri, lakini raha ile anakuwa hana. Alipoenda Misri kule India, madaktari wakamfanyia check up ya hali ya juu, wakaja kubaini kwamba mshipa wake mkubwa umeziba, atakiwa afanyiwe operation. Wallahi lazimu huyu bwana akasema operation na mambo mawili, inakufa inakupona. Acha nirudie nyumbani nikaage familia yangu. Amekaa wiki ya kwanza ikamkuta Jumaa pale masjid. Kaenda kuswali Jumaa, aliposwali akakaa nje ya msikiti anapiga stori kama desturi msikitini. Kuna baadhi ya watu baada ya swala wanakaa na kuzungumza. Pale akakuta kuna mwanamama amekuja anaokota mifupa ya nyama anatia katika mfuko, anatia okota mifupa anatia katika mfuko. Jamaa akajiuliza, huyu mama ni mzima sio tahira, inakuwaje anaokota hii mifupa? Wallahi lazima akaenda kumuuliza. Alipomuuliza yule mama alilia sana sana sana. Mwishowe akamwambia, sikiliza baba yangu, mimi nyumbani na mabinti watatu, na mabinti hawa ni mayatima. Wallahi lazimu wana miezi takriban mitatu hawajala nyama, kila siku wanalia nyama nyama nyama. Nikaona leo nije hapa niwaokotee hii mifupa angalau tu leo wakaonje mchuzi wa ladha ya nyama. Yule bwana naye akabidi atoke na machozi naye alie. Akalia sana Sheikh. Wallahi angalia kisa hiki, mazingatio yake ni makubwa, alafu utajua nini kinachoendelea. Akamwambia muuza bucha, bwana mpatie huyu mama nyama kilo 2. Na sio leo tu, kama kila Ijumaa akija hapa mpe mama nyama kilo 2. Yule mama akapewa kilo 2, kwa kila Ijumaa anakwenda pale anapewa nyama kilo 2. Yule bwana tarehe ya kwenda India ikawa imefika, akatoka pale akaenda zake India. Wallahi Muislamu anafika India, daktari anamfanyia check up ya mwisho ili waingie katika operation sasa. Wallahi bali maradhi akawa hayaoni daktari yule. Hayaoni daktari yule. Wallahi ladhimu, daktari akamuuliza yule bwana, tiba gani, dawa gani ametumia? Akasema wallahi hakuna dawa yoyote niliyotumia. Mwishowe akaja kuyakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema dau marubakum bisadaqa, kwamba yatibieni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Sadaka aliyetoa yule baba kumpa yule mama kwa ajili ya wale mayatima, Allah alikwenda kuondosha maradhi ya yule bwana. Pana siri gani katika kisa hiki? Ndugu yangu, hata wewe una dhiki, una shida, una mambo yako mazito, kithirisha sana kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu anakuondoshea mabalaa ambayo wewe mwenyewe ulikuwa huyajui. Mungu anaondosha mazito ambayo mwenyewe ulikuwa huyajui. Angalia kisa hiki. Pana ule dada alikuwa malaya anajiuza. Kimesimuliwa hadithi na kisa hiki na Ibn Bukhari. Dada alikuwa anajiuza katika Bani Israeli. Siku moja anarejea njiani, anamkuta mbwa anahangaika na kiu cha maji. Mbwa anahangaika na kiu cha maji. Anashindwa kuteka maji kwenye kisima kile. Dada yule kwa huruma yake akavua kiatu chake, akawa anateka yale maji, anampa yule mbwa anakunywa. Wallahi kitendo hiki alichokifanya yule dada, Mwenyezi Mungu alisamehe madhambi yake yote yule dada. Leo kuna baadhi ya watu wanaishi na majirani zao maskini, wanaishi na mayatima, wanaishi na wajane, wanaishi na watu ambao hali zao duni, na yeye ana uwezo kuwasaidia, lakini wallahi lazimu anashindwa kabisa kuwasaidia. Ndugu yangu, kwenye kutoa sadaka ni kafara iliyokuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa kimoja si vizuri kukieleza hapa kwenye public hapa, lakini atakayekitaka kisa hiki nitamtumia kwenye WhatsApp. Nitamtumia kwenye WhatsApp. Ukitaka njoo WhatsApp nitakutumia hicho kisa. Namba yangu ya WhatsApp ni 0788 90 51 51 ama 0793 052 052. Ukisema shehe nitumie hicho kisa nitakutumia. Si vizuri kukiweka hapa public hapa.
Hizo namba zangu hizo 0788 90 51 51. Kwa nini nakieleza kisa hiki? Ndugu yangu, kwenye kutoa hizi sadaka hizi, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu anaondosha mabalaa yako, anaondosha mabalaa. Sheikh, mimi ninakwambia, sisi kila siku ya Ijumaa msikitini kwetu pale Masjid Islamia, kila siku ya Ijumaa huwa tunafanya harambee maalum kwa ajili ya kuchangia chakula na nauli za watoto yatima, nauli za shule za watoto yatima, kila siku ya Ijumaa. Kuna siku moja, kuna bwana mmoja akaja pale, alikuwa mpita njia tu, yeye ni mtu wa Burundi, lakini analeta mizigo hapa na gari, anakuja na gari, anaondoka zake. Ameswali pale Ijumaa, akalikuta ile jambo, tumechangisha pale sadaka, yule bwana akaninongoneza, shekhe, bwana mimi natoa sadaka yangu, lakini shekhe, mimi nauguliwa sana na mke wangu, mke wangu anaumwa sana, nishahangaika sana, nifanyeni dua. Wallahi lazim, nakumbuka yule bwana alitoa kama shilingi 30,000, ameniwekea hapa mfukoni 30,000, akasisitiza, shekhe, niombee dua. Nikamwambia Waislamu, kuna ndugu yetu mmoja hapa ana shida na hivi na mkewe anaumwa, anahitaji dua. Shekhe baada ya kuchangisha mchango ule, tukanyanyua mikono kwa ajili yake, kwa ajili ya dua yake yeye mke wake. Ndugu yangu Muislamu yule, baada ya kuswali, nakumbuka anasema alikaa Dar es Salaam kama siku 8 hapa, kisha baada hapa akafunga safari akaondoka. Yule bwana mkewe alikuwa na matatizo ya ziwa ili ilikuwa yani ziwa linamsumbua sana, yani amehangaika mpaka muda mwingine anasema nilikuwa nakwenda mpaka kwenye ushirikina. Lakini wallahi Waislamu, tulipoifanya ile dua msikitini pale, anasema amefika nyumbani anamkuta mke wake yuko vizuri, maumivu yale hayapo, mpaka mkewe akawa anashangaa, anasema mume wangu tangia siku fulani, akahitaja ile siku ya Ijumaa tulifanya dua, akasema tangia Ijumaa ya tarehe fulani mpaka leo sijasikia tena maumivu. Yule bwana hakutosheka, wakatoka kwenda hospitali kwa daktari kwenda kuangalia kuthibitisha inakuwaje. Wallahi wameenda kwa daktari, akawa anapima katika ile maradhi ambayo alikuwa nayo. Wallahi alazim, maradhi yale hayakuonekana tena kwa dua, kwa dua tu, dua. Mfano siku za Idi kama hizi nafika hivi, Muislamu una uwezo kusaidia wale hali zao duni, ukasaidia. Lakini sasa vitu hivi ambavyo watu wengi ndio tuko na mbali navyo sana. Kwa hiyo kumbe ni siri kubwa sana ambayo watu wengi hatuielewi kutoa. Sheikh, leo nimekuja nikupe kisa hiki, kizingatie, nenda kakifanye kazi, na wallahi ipo siku utakuja utanipigia simu utaniambia shekhe, uliosema yote yale ni sahihi. Tuishie hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.